Naam, niko Posta Stesheni, nipo na mzee wangu hapa, mzee wa kibuyu, mzee Chembela. Kwa muda mrefu sana hatujaonana, lakini leo nimepata wasaa kuonana naye mzee wangu. Shikamoo.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Wema kabisa.
Bukheri wa afia.
Mbona kama mnyonge mnyonge hivi?
Mimi niwe mnyonge tena, nani atakuwa mnyonge mimi?
Mimi mzee wangu mimi nakujua.
Hapana, mimi niko sawa sana.
Kweli upo sawa sawa?
Niko sawa sawa sana.
Afu mbona kama una furaha? Unajua nyinyi wazee wa Kilwa tuwaelewi nyinyi.
Sina furaha. Sasa kama mimi sikuwa na furaha, nani atakuwa na furaha?
Eh?
Kama mimi nikiwa sina furaha, nani atakuwa na furaha?
Ah, si ndo nakuuliza. Yaani mzee sikuelewi.
Mimi nina furaha, ndo mimi na furaha.
Yaani sijakuona leo. Maana najua kwa lazima ungenitanguliza misamiati fulani siyoielewa.
Sema kwamba mimi ndo na furaha na wala hakuna baya kwangu mimi mpaka kwa Young Africa hakuna baya.
Hakuna baya.
Isipokuwa kwamba namshukuru Allah ameniamsha salama, nimefika hapa mpaka nimekutana na wewe mjukuu wangu.
Ndio. Ndio.
Nashukuru sana, napenda kwa hapa salamu tu masponsa wangu, yani marafiki zangu, akiwa Brother Salimu Suleiman hapo, au kwa nickname Brother Ten, mtaalamu wa tende na halua Tanzania. Mtaalamu wa tende na halua Tanzania.
Ndio.
Umeona hiyo? Na Mr. Mustafu, diwani Mustafu Makorokoro akiwa mjini Arusha huko, mkulima stadi. Kwa hiyo hao wote nawapa pongezi. Naambia kwamba sasa hivi tende na halwa ipo ya shughuli. Tena halwa kutoka Saudi Arabia. Wale wataalamu wenyewe. Ukihitaji basi inshallah chukua namba hii 0783214517, nipigie, nitakuelekeza au nitakusindikiza au nitakupa namba ya mwenyewe mkurugenzi mhusika Bwana Blaza Ten. Nasema nashukuru kwa hilo ndugu yangu kwa Kilwa hapo, naye nitakupa salamu, timu yako umeliona lilivyo, maana wewe mgonjwa hata kuangalia uwezi. Umeona, nisalimie pande hapo.
Bwana mzee Chembela, jana tumeshuhudia mechi juzi, tumeshuhudia mechi ya Young African ambaye ameshinda, ameendeleza mfululizo wa kushinda mabao mengi na bado hapo unasema timu haijakaa sawa. Mabao 4. Unaionaje timu yako kwa sasa hivi na namna inavyoenda, lakini unamwambia nini kocha Manqoba ambaye anasisitiza sana kucheza kwenye timu kuliko kucheza mchezaji mmoja mmoja? Tumeona hicho kitu kwa Chuga, unasemaje?
Mimi niko pamoja na kocha. Ushindi unapatikana, lakini mimi bado sijalizika nao na uona mdogo. Unaona, nataka mtu achukue 5, 7, 10 pale, mtu akimbie kwa magoli hayo.
Ndio.
Unaona, ili walokuwa hawaelewi waseme sasa kitu gani kimetokea.
Ndio.
Mchezaji mmoja au kapteni au kiongozi wa JKT anasema kwamba sawa, mimi nimefungwa goli 4, mmeniambia sina maana, lakini kwa kuwa maji haya yako mtoni na huwezi kuvuka kwenda Zanzibar mpaka upite ya maji, basi utayaoga tu na wewe. Hakuna hata kosa kuyaoga. Mimi nasema Yanga iko sawa. Kocha nasema kocha tunaye.
Ndio. Kocha
Kocha anaweza kumwambia mtu hadharani akasikia ajirekebishe. Mimi nasema namkubali sana yule kocha.
Watu wanasema
Kuna watu wajinga wanasema kwa nini asimuite pembeni? Amuite pembeni ili nini? Mwanao anakwenda
kocha akakosea.
Hajakosea chochote.
Kocha anazingua.
Hajazingua chochote. Yule mtoto kuambiwa vile ni sawa sawa. Mtoto mdogo usipomwambia anakuwa haelewi. Na sio uende naye ndani umnong'oneze, anakudharau. Umwambie hadharani na watoto wenzio wasikie, ili wamwambie kweli anachokwambia kocha wewe sikiliza. Umeona? Kwa sababu Yanga kuna watu ujue.
Ndio.
Sasa ukijichezea chezea,
Dakika 0.
utabidi kutafuna bigijii tu pale kwenye benchi pale. Umeona?
Ndio. Bwana mzee Chembela, tumeona bado maingizo mapya hajaanza kucheza kwa asilimia kubwa, ikiwemo Fred Ngoma, tumeona ameingia kwenye dakika za jioni jioni mechi ambayo imepita Coastal Union, ukiachana na hii ya JKT pia nayo iliyopita, lakini pia tumemwona kwenye uzinduzi ule wa wananchi ile siku ambayo mnatambulisha kikosi, yule beki Komara, lakini Selemani Mwalimu pia, Aziz Ki pia bado hatujamuona. Tumzungumzia Aziz Ki kwa sababu kaingia hivi karibuni. Hawa wachezaji waliokuwepo toka usajili unafanyika mpaka kocha anaingia, Hii iko vipi na maana gani kwamba kwenye kufanya usajili watu wanasema kama mnafanya usajili pasipo kuzingatia mahitaji yenu ya timu?
Nani anasema hivyo? Nani anasema hivyo? Na ujue mkia huyo.
Unasema hivyo?
Mkia huyo. Kwa sababu mimi nakwambiaje? Haiwezekani mimi nakusanya mali, ukanambia mali unaweza kusanya nyingi, zina faida gani kuziweka hapo? Mali ni za kwangu na mimi ndio ninakusanya. Kocha ni mtaalamu wa kuelekeza watu uchezaji, sio kocha anafundisha. Kwa sababu anayekuja pale anajua kucheza mpira, isipokuwa yeye anafundisha mbinu za uchezaji. Umeelewa? Anafundisha mbinu za uchezaji. Kwa hiyo yeye ndo anajua huyu aanze, huyu asianze, huyu ni mwingize baada ya dakika 10, huyu kasoro dakika 20. Kwa hiyo yeye ndo fundi, ndio maana anawajaribu jaribu vijana wale, ndio maana amefika kumsema huyu Chuga kwa sababu yuko katika hali ya kumtesti mtu mmoja mmoja. Umeona Abubakar Sure Boy yeye ni mtaalamu na mzee pale wa siku nyingi. Umeona si unamwona yupo akiingizwa anacheza mpira.
Ndio.
Umeona, uweze kusema oh, mmesajili watu wengi, kwa nini hamwachezeshi? Never.
Wanasema Yanga mnachezea hela ovyo.
Za kwetu wao waache hela zao zikae benki.
Rose na wauma sema mtaki kusema.
Unasemaje? Wao hela zao waache zikae benki, sisi hela zetu ziko juu ya mifuko, acha tuchezee. Umeona? Acha tuchezee.
Bwana mna michezo miwili kabla ya kuelekea kwenye kupambanaje sasa na wakubwa wenzenu huko, machampioni kutoka sehemu tofauti tofauti na nchi tofauti tofauti. Mnaenda kucheza na Pamba Jiji mechi inayofuata. Pamba Jiji ambao wanaonekana sio wazembe hivyo, wapo strong kiasi chake. Unamuonaje kocha Manqoba kwenda kupambana kwenye ligi na michezo hiyo miwili, kwa sababu michezo iko usoni usoni, mnacheza tarehe 1, tarehe 5 mnaingia tena mzigoni Botswana. Hii iko vipi?
Mimi ninachoongea unisikize vizuri sana. Mimi ninachokiongea kwamba ndio maana TFF wakasemaje kwamba msajili watu wasiopungua 40. Umeona hiyo? Ili mradi kwamba wawe wanapokezana. Mimi nasema Pamba Jiji akae mkao wa kula, sisi hatuna masiala mwaka huu.
Ndio.
Asitegemee kwamba atafungwa kama alivyofungwa na Simba.
Na mna mechi ya wewe na Fountain Gate.
Ndio nasemaje? Sisi hatubabaiki. Kweli nakwambia. Wakae mkao wa kula wote tu. Kwani Watanzania si wapo? Kama wale tuwaleta hawawezi kucheza kwenye mashimo mashimo, Watanzania wapo, watadili na hao Fountain Gate. Umeona hiyo? Kwa sababu Pamba najua anakuja hapa machinjioni kama sikosei.
Ndio. Ndio.
Umeona hiyo? Kwa hiyo mechi inayokuja yote mbele, sisi kwetu finali.
Gate ndio mnatoka.
Kila mechi finali.
Kila mechi mnaenda kutoka, mnaenda kucheza Sheikh Abedi, ule uwanja wa Sheikh Abedi Arusha, ule
Finali tumejipangia hivyo. Arusha sisi tushacheza pale na tushachukua kikombe pale.
uwanja ule.
Wewe tumeshampiga Coast pale sisi tukachukua kikombe, au una habari? Umesahau?
Ule uwanja ule.
Umejisahaulisha nakuuliza?
Ule uwanja ule.
Ndio nakuuliza, umejisahaulisha? Coast kakafa pale tukachukua kikombe.
Watu wanasema tutaenda kumpima Manqoba mechi za nje, sio za ndani.
Ndio nakwambiaje? Kwani ile ya kule Ruangwa iko wapi? Dar es Salaam.
Aseli speech inatembea.
Ndio nakwambiaje, kwani pale si hatujawahi kumfunga nini pale?
Hiyo zamani, sasa hivi watu wameamka.
Uwanja si ndio ule ule babu. Tena sasa hivi ndio umeboreshwa vizuri kidogo.
Ndio.
Sisi tunasema kila mechi finali.
Kila mechi finali. Tumalize na hili, watani wako wamehamia uwanja ambao waliomalizia. Walihama, wamerudi tena pale. Meja Jenerali Isamuhyo. Unawaambiaje watani wako wamerudi pale, wanasema wanaenda kutetea ubingwa. Wametoka kanda ya Ziwa, ina maana kwa wewe mechi zao zote wametoka na alama 9, wanasema huu ubingwa lazima tumbandue huyo Yanga.
Nasemaje? Wao kama walirudi pale ni mipango yao ndio inakaa sawa, na sisi jumba la dhahabu linapigwa rangi.
Bwana, kuna pointi 5 mzee wangu.
Sasa wakichukua pointi 5 sisi wakati tuko sawa kuna nini? Wachukue pointi 5 lakini Simba afe.
5.
Nakwambiaje? Pointi 5 wachukue lakini Simba afe.
Yaani kwa ina maana inabakia moja ya faida.
Sasa kuna nini?
Kwa hiyo Yanga mshajipanga kwamba lazima mtumie.
Mimi nakwambiaje? Wao wamerudi pale kutaka kupanga panga mambo yao.
Wanaojua kuyapanga hayo.
Ndio.
Lakini na sisi tayari tushaamka. Yule mtu wao kwanza alikuwa pale Yanga pale, alikuwa anampa habari yule Magoli. Hayupo tena.
Nani huyo? Nani?
Namjua mimi mwenyewe hayupo tena. Na kama Magoli anasikia asikie kwamba hakuna mtu yoyote tena aliyobaki pale. Umeona hayupo. Umeona?
Ndio. Kwa hiyo mzee wangu mlikuwa mnajua wapi
watu walikuwa wanapenyeza habari kuwapenyezea wale wapumbavu wale. Mikia.
Okay.
Umeona hiyo?
Ndio.
Kwa hiyo hayupo, kilichobaki wale magoli kufungwa tu.
Kufungwa.
Watapata wapi siri? Siri watapata wapi?
Unasemaje goli la Shashamani hiyo?
Hao mikia wanamfananisha Doumbia na nini na Shashamani. Ndio uambie. Umeona hiyo?
Sema mali ile ikianza kufunga ile mtamkimbia.
Akianza kufunga mwaka gani? Kishajaribiwa mara ngapi? Mechi ya ngapi? Na kila mechi anacheza. Hii mechi ya ngapi? Kila mechi anacheza.
Bwana mzee wangu unamaliza maneno gani? Unamaliza maneno gani kwa wanayanga wanaokuangalia? Watu wanaangalia sana kimataifa. Je, wanaweza wakafika malengo? Mkifanikiwa kufika robo finali, watani wenu wasipofika basi mwafikia pointi, inawezekana mkawa mnawapita kabisa kwenye lenki za FIFA. Hii iko vipi na unasema vipi?
Unasema sisi tunakwenda kucheza Botswana?
Na timu kocha anakuambia lazima nikambandue Yanga.
Na timu gani?
Gaborone.
Anakufa.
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 Anasema safari hii lazima niingie group.
Anakufa.
Yule kocha yule kasema Yanga watanitambua.
Nakwambiaje anakufa. Kama hapa Botswana hapa? Anakufa tena huku anajiona. Sina leo nakwambia.
Nenda kwenye 18 zao.
Atakufa huku anajiona.
Simba watawapa.
Na akija hapa ndo sanduku lake na kaburi lake itakuwa Tanzania.
Bwana mzee wangu shukrani.
Mimi nashukuru wana Yanga, tukae kimya, tusilete maneno hayana maana. Sasa hivi tuko kwenye mbio za shughuli kubwa, kwa hiyo tutulie, mona tuangalie timu yetu likoje. Inshallah.
Shukrani sana.